Na mtazamaji wa Kubunda Media, kumetamatika pambano hapa la fainali kwa mkondo wa kwanza mashindano ya Fahari Super Cup ambayo yanafanyika katika mji wa Kisesa, wilaya Magu, mkoa wa Mwanza. Niko na kocha wa kikosi cha Mweta Sports Center
Unatazama Kubunda Media, kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani kwa kusubscribe YouTube channel yetu Kubunda Media, our excellence our purpose. Our excellence our purpose. Our excellence our purpose.
Ambao walikuwa wanacheza na Copco Buswelu. Pambano limetamatika kwa sare ya bila kufungana. Niko na Cazura hapa. Kocha, leo tumeshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa tumeshuhudia sare ya bila kufungana kikosi chako cha Mweta dhidi ya hawa Copco. Leo Copco wamekuwa wagumu sehemu gani, pengine umeshindwa kupata matokeo katika mchezo huu wa leo?
Labda kwanza awali yote nikukumbushe, hii sio sare ya kwanza, ni sare ya pili. Mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Sport City pia vile tulimalizika kwa sare ya bila bila. Kwa hiyo ni sare ya pili. Nirudi kwenye mchezo wa leo. Tulitarajia kuwa na game ngumu kwa sababu tunawafahamu Copco ni timu nzuri na tunadhani wote tunatambua kila timu inapokuja kushindana na sisi inakuja imejipanga zaidi kwa sababu inaenda kucheza na bingwa mtetezi. Kwa hiyo tulitarajia game kuwa ngumu. Kwa hiyo matokeo yaliyopatikana ni sehemu ya mchezo ambao tulitarajia kwa siku ya leo mchezo utakuwa.
Ya tulishuhudia hiyo sare uliyoisema ya bila bila dhidi ya Sport City ilikuwa ni kwa mkondo wa pili katika hatua ya robo finali, lakini tayari katika mkondo wa kwanza mlikuwa mmeshashinda 2-2. Tulishuhudia pia katika hatua nusu finali mkianza vyema dhidi ya Local Solution kwa ushindi, lakini pia katika mchezo wa pili mkashinda. Leo shida imekuja wapi? Mmeshindwa kupata matokeo tofauti na jinsi ambavyo wana Kisesa, mashabiki wengi na nyinyi pia mlitarajia katika mchezo huu dhidi ya Copco?
Nadhani hakuna shida, ni game. Mpira una matokeo ya aina tatu. Kwa hiyo imetokea tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia ni wapi tumekwama ili mechi ya marudiano tuweze kufanya vizuri zaidi.
Yote kwa yote, unajipangaje kuhusu mchezo wa marejeano na unawaahidi nini wana Kisesa ambao wameshuhudia upinzani mkubwa ama mchezo ambao umeuonyesha Copco imeonekana imekuwa ni mchezo mgumu kwenu hasa kipindi cha pili, pengine wao na matumaini yapi katika mchezo unaokuja wa pili?
Kikubwa sisi ni washindani. Mweta Sports Center ni ability and confidence. Kwa hiyo tunarudi mechi ya marudiano tukiwa tuna uhakika wa kupata matokeo. Hivyo tunawaahidi mashabiki wetu kwamba wajipange kuja kupokea ubingwa kwa mechi inayofuata.
Tulishuhudia katika mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa mashindano ya Fahari Super Cup mlicheza na hawa hawa Copco na mkaweza kushinda goli 3-1. Pengine kipi ambacho umegundua katika mchezo wa leo, wana Copco wamekuwa wagumu sehemu gani kiasi cha kupelekea leo kushindwa kuwafunga?
Mimi nadhani ni game plan. Game plan yao walioingia nao wao ilikuwa sawa na game plan tulikuwa tutumia sisi. Kwa hiyo tactics game iliweza kubalance. Ndio maana hata nafasi tulizozipata na walizozipata wameshindwa kuzitumia. Hii kutokana na imara wa defensive line jinsi ilivyokuwa ikizuia. Kwa hiyo ni sehemu ya matokeo. Hivi tunajipanga na game inayofuata inshallah Mwenyezi Mungu naamini atakuwa upande wetu, tutapata matokeo na tutafanikiwa kuwa mabingwa kwenye mashindano haya.
Nikushukuru sana kocha.
Inshallah.
Naam, huyo ni Cazura Kazungu, kocha wa kikosi cha Mweta Sports Center, alikuwa akizungumza mengi kuhusiana na mchezo huu ambao umetamatika kwa kushuhudia Mweta Sports Center ambao pia ni mabingwa watetezi wa mashindano haya wamekwenda sare ya bila kufungana dhidi ya Copco ya Buswelu, pambano ambalo limetamatika hapa kwenye uwanja wa Ngomeni Stadium.